Lakini hapa pia imezungumzwa kuhusu watu ambao walipata huduma ya kutibiwa macho. Sasa wale waliotibiwa macho kwa idadi wamezidi tulioko hapa leo. Waliotibiwa, wacha waliofika, lakini wale ambao, maana wengine walifika wakapima na kuondoka, kwa maana kwamba amepimwa akaambiwa tatizo lako litaisha ama tatizo lako hatuna uwezo wa kulifanyia kazi, yani kwamba umeshavuka zile ngazi hata za kufanyiwa upasuaji. Watu walikuwa wengi sana, lakini wale ambao walipata upasuaji ni watu 310 ambao walikuwa hawaoni, sasa wanaona. Na watu ambao walihudumiwa sasa kwa maana ya kupimwa macho, kupewa miwani na kupewa dawa ni watu 5250. Na katika hao waliopata huduma, hao ni wale ambao walipata huduma katika kile kipindi. Sasa kuna watu ambao walipimwa kile kile kipindi, lakini miwani ikawa imekwisha ambayo wamekuja nayo wale ndugu zetu. Sasa wale miwani yao imefika na leo watakabidhiwa. Kwa hiyo na wao watapata hiyo huduma. Katika hao wanaokabidhiwa leo, baadhi ni wale ambao walifanyiwa upasuaji na wengine ni wale ambao hawakufanyiwa upasuaji lakini macho yao yanahitaji miwani na wao watakabidhiwa. Sasa huduma kama hizo tutaendelea nazo. Tutaendelea kufanya hivyo, kutafuta wadau mbalimbali, kwa sababu changamoto ya macho imeonekana ni kubwa sana. Na huduma ile ilitolewa kwa siku 3. Na bahati mbaya watu wengi wakaja ile siku ya mwisho. Siku ya kwanza na ya pili walikuwepo pia wengi, wale watu walilazimika kufanya kazi mpaka saa 4 usiku wakati mwingine. Na hata hivyo siku ya mwisho ya Jumapili watu wakaja wengi zaidi. Naona mwenyekiti pale mwenyekiti wetu wa kata ya Ruanda ananiangalia kuashiria, kwani usinitolee mimi mfano, maana mimi nimepata huduma yote. Labda utapata we fursa ya kuzungumza kwa niaba ya wengine, nitakupa hiyo fursa. Kwa hiyo niwaombe wana Mbeya mjini, fursa kama hivi zinavyojitokeza, basi na sisi tusiwe watu wa kujivuta, kwa sababu unachelewa alafu utaambiwa mstari umeishia hapa. Kwa kadri tunavyotafuta wadau, tuendelee na sisi kujitokeza kwa haraka, ama miguu yetu iwe miepesi kuitikia hizo fursa. Na shughuli nyingine zote ambazo tunaendelea kuzifanya kwenye hilo eneo la afya tutaendelea nazo. Lakini hili la kupima miwani tutajitahidi wale watu wao kama wao, nadhani hawawezi kurudi kwa haraka sana kwa sababu wanaenda pia na maeneo mengine. Lakini hapa kwetu, kwa sababu miwani ukishapima ama ukishafanyiwa upasuaji unahitaji kubadilisha pengine baada ya miaka 3. Kwa hiyo wao wamefanya hizo tathmini, nadhani watarejea pengine baada ya miaka 3, lakini tutatafuta wengine humo katikati wa kuja kutoa huduma kama hii. Na niwaombe huduma kama hivi zinavyojitokeza, fursa kama hivi zinavyojitokeza, tuendelee na sisi kuwa na miguu miepesi.